Not too late, free from hate. Think of the future that we could create. Face the facts today. There's a better way. Take one step back and say there's a better way.
Amen. Basi tupate nafasi tuka neno ni lile lile, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari ule wa 16 hadi ule wa 18. Nami nitasoma. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen. Kama nilivyokwisha kutangulia, haya ni maandiko ya Mtume Paulo kwa kanisa ambalo lilikuwa Thesalonike, akiwaasa pamoja na maaso mengine yote, lakini katika maandiko tuliyosoma anawaasa wa Thesalonike kufurahi, kufurahi na kuomba. Bwana asifiwe. Na leo kama ambavyo mnaona mbele yetu kuna vijana ambao wanaingia kwenye agano la maisha ya ndoa. Mwasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe kwenye bustani ya Edeni. Lakini ili uione ndoa ni takatifu, ndoa ni mahali pazuri kwa furaha, tengeneza furaha yako mwenyewe katika maisha yako. Mahuzuni huzuni hayatatokea kwenye maisha ya kwao. Watakuwa na furaha ya kudumu milele. Kuna kanisa ambao tuko pamoja nao, tuzianzishe furaha hapa ili furaha hizi wanalaza mpaka nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli furaha ukionayo inaficha madhaifu. Mama mmoja alikuwa amepewa talaka, sijui akosa nini, sijui. Sijui alichokosea. Lakini vituko vya njiani wakati anarudi nyumbani vilikuwa vya kuchekesha. Mama dadu jambo, wewe acha tu, eti kanipa talaka. Watoto wamemkaje? Mimi sijui hata kosa lenyewe bwana. Mwanamke anaamka talaka tu. Mimi simuelewi. Kwa naenda wapi? Wewe acha tu mambo ya talaka na kera. Yamkini nazungumza na mtu ambaye ametoka nyumbani, haya anayozungumza sema, hivi mchungaji amenijua nini huko nyumbani? Yaani yuko hapa akiwa anawaza, Mungu wangu, huyu baba ameambiwa siri zangu. Mimi ni Roho Mtakatifu ananiambia niseme kwamba watu mjitengenezee furaha. Kwenye maisha yako tengeneza furaha, ukiwa kazini tengeneza furaha, ukiwa njiani tengeneza furaha. Wherever you go, hakikisha unafurahi. Na kadiri unavyofurahi ndivyo maisha yako yanavyonyoka kwa heri na baraka. Haleluya. Neno haeleweki. Unaweza kumuita mama fulani akasita kidogo alafu nini? Yaani huyo ndani usimlaumu wala usimwingie wala kumfanyaje? Humo ndani keshavaliwa na yale maroho ya kununa, maroho ya kukasirika. Kama wewe ni mmeo au mkeo, wewe mtie moyo. Wakina mama wako pale wanapembua pembua mchele na nini na nini. Yule bwana amekamata briefcase na anatai, anatembea hivi huko amenuna. Akafika mahali akaweka briefcase chini, akaanza. Katika watu wanamwangalia, yeye hapo akafika mahali akafanya hivi. Sasa akatoa briefcase kama anatoka kwa mama. Wale mama aliacha ile kumpa wakaingia wote ndani. Yaani vitu vingi virahisishe. Lakini kama ni mwanamke mwenye akili anaitwa ngedere, anabidi akae pembeni aone, kwani mimi ngedere kweli? Au mikono yangu ni ngedere kweli? Na kama anaona haitoshi, aende hata kwenye kioo ajiangalie. Hivi au sio ameshakuwa ngedere? Anapokuta sio ngedere, si afurahi tu. Haleluya.
Ngedeni mwingine, yes, sio ngede. Haleluya. Nazungumza yamkini watu ambao wameolewa wameshaona kama ndoa ni kichaka fulani cha matatizo. Amen. Lakini wewe furahi hiyo ndoa ndiko uliwekwa ili uitengeneze iwe ndoa njema, awe mume mzuri, iwe familia njema, iwe ni heri na baraka. Haleluya. Ndio, furahi tu. Furahi ukiona umeingizwa kwenye ndoa fulani, ema wewe umeoa ama umeolewa, ile ndoa kama umekaa kama alivyokaa vijana, mkaingia kwenye ahadi ikawa ni ndoa takatifu, hivyo ujue kwamba aliyekupeleka hapo sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Unaanzia kwenye familia, sawa? Kwenye familia baba ni mchungaji, mama ni msaidizi mchungaji, watoto ni wazee wa kanisa na wengine mashemasi. Amen. Lakini kama familia haitajijua kwenye scenario hii kwamba baba ni mchungaji, mama ni msaidizi wa mchungaji, au ni msaidizi wa nini, ni shemasi, aliyekuwa kaka mkubwa ni mzee wa kanisa, kwa maana kanisa wapi? La nyumbani. Kanisa kusanyiko kubwa kama hili hatutawapata watu sahihi. Bwana asifiwe. Kwa maana ili kusanyiko hili lipate watu sahihi kutokea nyumbani, baba anajua mimi ni mchungaji, analiongoza kanisa la hapo hapo nyumbani, anasababisha nyumbani pale panakuwa na furaha kwa sababu ni kanisa takatifu. Haleluya. Hakukuwepo na yeyote ambaye alisema haifai, si ndio? Sasa ili niendelee na ibada hii, ninaomba mtu wa familia, ni baba, ni mama, ni mjomba, ni shangazi, nani ambaye amepewa jukumu la kuruhusu hii ndoa iendelee, aje asimame kwenye madhabahu atoe idhini hiyo. Tafadhali mtu anaonaye nakaribisha.
Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Shem Moto.
Shem.
Ya, Watoto wengi wa Shem na Yafeth.
Shem kabisa. Karibu Shem.
Bukari. Mimi ni baba mkubwa wa Kristo.
Ndiyo.
Mtoto wa ndugu wangu.
Okay.
Baba yake yuko pale ndani.
Wow.
Na Mungu amenipa idhini ya kuja kuruhusu jambo hili. Kwenda kufunga ndoa na bwana yake.
Asante. Tumepokea idhini, kwa hiyo nami naweza kaendelea. Amen. Sasa ili tuunganishe mwanamke huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu ambao imesifiwa na Paulo Mtakatifu kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wanataka sasa kuingia katika agano la ndoa takatifu, na mtu yeyote akiwa na sababu za haki kwamba watu hawa wasiunganishwe kihalali, aseme sasa, la sivyo anyamaze kimya. Na kwa ukimya huo, ina maana hakuna anayepinga ndoa hii. Na wataka nyinyi muungane sasa, mmoja wenu akiwa na sababu ya kuzuia msiunganishwe kwa halali katika ndoa takatifu, na aseme sasa. Kwa kuwa mfahamu kuwa watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na hivyo ndoa yao si halali. Kwa hiyo sasa nawasikiza nyinyi wawili, kama kuna mtu anasema sasa nimeahirisha, kama hayupo mimi naendelea. Amen. Niendelee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nakuuliza Emmanuel, Emmanuel, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu? Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika Ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa naye yeye peke yake? Kama jibu ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Na Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili? Kama ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Kwa ukiri wenu sasa, nitakutaka Emmanuel umshike mwenzako mkono wa kulia. Mkono wa kulia. Kwa hiyo kulia, kulia kwa kulia. Yeah, that is it. Kwa hiyo utasoma maneno haya mbele zako. Njoo mshikilie. Kwa hiyo utaanzia hapa. Wewe jina lako, jina la mkeo mtarajiwa, uyasome haya kwa mwanzo mpaka mwisho, kuanzia hapo mimi. Haya, mwelekeze vizuri asome hayo.
Mimi Emmanuel Ezekiel Mengo nakupokea wewe Grace Ruben Lukali uwe mke wangu wa halali,
Urudie vizuri hapo. Huyu mke wangu.
uwe mke wangu wa halali, kuwa wewe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini na utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nakupenda, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kanisa, mshangilieni Bwana. Kwa hiyo na wewe unaanzia hapa, mimi. Mshikie tafadhali, anzia neno hapa mimi. Haya, msaidie.
Mimi Grace Ruben Lukali nakupokea wewe Emmanuel Ezekiel Mengo uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema au mbaya, katika umaskini na utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo vijana wamepeana nadhiri za kuishi pamoja maisha yao yote, na kama walivyoahidi mbele ya kanisa na mbele ya Mungu, hiyo ahadi tunaamini kwamba itatekelezeka. Nipe ndugu zangu, ni vijana wana pete ambayo inakuwa ni sehemu ya nadhiri yao kama alama. Amen. Nami nazibariki pete hizi. Baba Mungu mtakatifu unayeishi na kutawala milele, ninainua agano la pete hizi mikononi mwako. Ninaomba Mungu wa mbinguni hizi pete zikatakaswe, kwa maana zimepita katika mikono mbalimbali hadi kufikia hapa madhabahuni. Barikia pete hizi e Bwana, sasa zinapokwenda kutumika kama agano la imani na Grace. Ninaomba e Bwana, pete hizi zikawa ni kielezo cha baraka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yote kinyume isiwe mbele yake na nyuma yake kwa neno lolote, na zibarikia kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mimi Emmanuel Ezekiel Mengo nakuvisha pete hii wewe Grace Ruben Lukali iwe alama ya nadhiri ya upendo wangu kwako kwa maisha yangu yote.
Okay. Kwa hiyo tunakuja kwa wewe. Wewe unaanzia hapa. Neno mimi unamalizia tafadhali. Unaona pa kuanzia hapa.
Mimi Grace Ruben Lukali nakuvika pete hii wewe Emmanuel Ezekiel Mengo iwe alama ya nadhiri ya utii wangu kwako kwa maisha yangu yote.
Sawa. Unaishi mtawala milele, Mungu ambaye ni wa rehema, na kwamba Mungu ambaye umeonyesha vijana Emmanuel pamoja na Grace, na kwamba kwa kuwa Emmanuel na Grace wamekubaliana katika ndoa takatifu, nao wamekiri hivyo mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu, ninasema ya kwamba hawa sasa ni mume na mke katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Endelea kushikamana hivyo hivyo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awalinde na kuwaweka salama katika jina la Yesu Kristo, kama ambavyo mmeapa mbele ya Bwana na mbele ya kanisa, nami nainua mkono kuwabariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Piga magoti sasa. Wameapa mbele zako na mbele za kanisa. Ninakusihi Mungu ambaye unaishi mpaka milele, vijana wa sasa kama ambavyo wamekuwa mbele zako sasa kwa ahadi na kiapo, ninakusihi Mungu mtakatifu, ahadi zao hizi ziwe katika maisha yao yote, waweze kuona matokeo ya neno hili ambalo wamelionyesha mbele yako na mbele ya kanisa. Nami ninawabariki sasa waweze kupata maisha yaliyokuwa mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Damu ya mwanao Yesu Kristo inenayo mema ikanene mema kwenye maisha yao yote. Ninawazamisha katika agano la damu Yesu Kristo. E Mungu mtakatifu, kama neno ambalo tumelisikia kutoka kwako, kama walivyoanzisha furaha na furaha ikadumu, kijana akawe ni mchungaji wa familia na watoto watakaotoka mashemasi, na mama huyu akawe ni msaidizi wa mchungaji wa kanisa la familia, na Bwana Mungu wa mbinguni ukapate kuwatunza wakaione maisha yaliyo heri na baraka katika jina la Yesu Kristo. Neno hili ni kweli Bwana, na wainua kwa baraka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Wachungaji pia ndio tuwatakieni baraka vijana. Tunayaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Bwana wa maisha yetu.